Tumemaliza ligi ya msimu huu ambao umeisha na tulikuwa na target ya kwenda kushika nafasi ya 4 top 4, lakini bahati mbaya hatukuweza kufanikiwa kufikia malengo ambayo tumejiwekea. Kwa hiyo tumekaa kama management, tumefikia, tumeona ipo haja ya kuweza kubadilisha kidogo pale, kuongeza nguvu kwenye technical bench, na mtu ambaye tumeona kabisa kwamba anaweza kufikia kwenye target zetu ni kocha Patrick. Kwa hiyo tukaanza mawasiliano naye, tukazungumza naye, kuna hatua tumefikia. Kwa hiyo ni kama ulivyoona kweli tumekubaliana na kocha huyo na atakuja Tanzania rasmi, ndio atakuwa kocha mkuu kwenye msimu unaokuja.
Ni kitu gani ambacho kimewavutia zaidi kwa kocha huyu Patrick Aussems?
Viko vitu vingi. Ukiangalia rekodi zake tangia akiwepo Tanzania hapa amefanya vizuri na hata timu alizokwenda zote tumeona ni mwalimu ambaye ukiangalia malengo tuliyojiwekea na maana na sehemu ambazo amepita, tunaamini atatufikisha na tutafika salama kwenye kile ambacho tunatakiwa kufikia.
Na mkataba wake upoje labda?
Tumeingia mkataba wa mwaka mmoja, ambao tutakuwa naye kwa kipindi hicho, na baada ya hapo sasa kama tutakuwa tumeridhiana zaidi, hivyo nafasi ya kwenda kuongeza mkataba zaidi kwa kocha Patrick.
Kwa hiyo unachotuaminisha ni kwamba ujio wa kocha huyu Patrick Aussems atawafikisha kwenye malengo yenu yale ambayo hamjafanikiwa labda kwa msimu uliomalizika.
Kwetu tunaona anatufikisha kwa sababu ya rekodi zake, na pia ametuambia aina ya wachezaji anaowataka, na tumemruhusu na tutamuunga mkono kwenye kila hatua ambayo anataka afike. Wakati mwingine tunapofikiria sisi kama binadamu tunaweka malengo, lakini mwisho wa siku jitihada zetu sisi haziwezi kushinda kudra za Mwenyezi Mungu. Sisi tuna malengo yetu, tuna ndoto zetu, tuna mipango tumeiweka, lakini mwisho wa siku Mwenyezi Mungu naye ana sehemu yake, kwa sababu haya ni maisha, hii ni kazi, hii ni riziki pia ambayo inategemea baraka za Mwenyezi Mungu pia. Kwa hiyo kikubwa ni kwamba tunafanya kila ambacho tunatakiwa tukifanya sisi kama binadamu, au mengine tunamwachia Mwenyezi Mungu kwa uwezo wake, anaweza akatufikisha zaidi, si kuingia top 4 hata kuchukua ubingwa wa nchi.
Tunavyozungumzia Patrick Aussems ni miongoni mwa makocha wakubwa ambao wanalijua soka la Afrika, na nadhani kingine ambacho kimewashawishi zaidi penginepo ni kama ulivyozungumza kwamba alishawahi kufundisha Simba na mlishamuona. Ndio umesema kwamba huyu ndio atakuwa kocha mkuu, lakini nilitamani kufahamu zaidi kwamba atasaidiana na kocha gani kwa maana ya wasaidizi wake.
Mwalimu Patrick ana nafasi sasa ya tuna technical bench ambayo tulikuwa nao pale, lakini wote kwenye technical hakai mtu mmoja. Siku hizi technical bench za timu tofauti wanakuwa 8, 7. Mwalimu mkuu anaweza kuwa na wasaidizi wawili, hata watatu, hata wanne. Kuna mtu wa psychology, kuna mtu wa fitness, kuna goalkeeping coach na vitu vingine kama hivyo. Kwa hiyo yote namwachia yeye mwenyewe, atakapokuja atakuta CV za walimu mezani, ataangalia nani ataka aendelee naye na nani hamtaki, nani atataka recruit mwenyewe kutoka sehemu nyingine. Hayo tunamwachia yeye. Tunachohitaji ni position kwenye ligi kuu, tunahitaji nafasi gani? Tutakapomkabidhi yeye ndiye atasema bwana, hawa nilikuwa nao watanifikisha. Kama wataona hawakufika malengo yake, atatuambia anahitaji nini. Kinachohitaji ni kwamba ni kumuunga mkono mwalimu kwenye kila kile anachokihitaji. Lengo letu atufikishe kwenye target ambayo tumejiwekea.
Na je, mmeangalia falsafa ya kocha aliyekuwa anaitumia kwenye vilabu alivyovipita kwamba akija kwenye timu yenu mtafanikiwa kupitia falsafa hiyo ambayo anaifundisha yeye?
Ndio, tunazingatia vitu vyote, hatukuita mwalimu tu kwa sababu mwalimu kama ni walimu wako watu wengi sana, lakini tumeangalia Patrick kutokana na philosophy ya timu, philosophy yake, target zetu, na hata ukiangalia malengo yake kwenye mpira wa Afrika na Tanzania kwa ujumla, tumeona kabisa kwamba kama tukiunganisha nguvu kati yake sisi na wachezaji, tunaweza kufanya kitu kizuri ambacho kitafikisha tufikie target zetu mapema sana.
Kwa hiyo tuseme sasa kwamba benchi la ufundi atakuja nalo mwenyewe.
Haji nalo isipokuwa yeye ndiye atakuja kuwa na maamuzi. Wachezaji wote walio kwenye mikataba atawakuta. Bahati nzuri kipindi cha usajili, kama kuna mtu wa kuongeza na kutoa atasema, na technical bench tuna wapo tunakuta mikataba, kama atasema mtu aondoke, hakuna mtu asiyeuzwa, hakuna mtu asiyevunjiwa mkataba, hakuna mtu asiyehamishwa. Tunapokaa mezani akisema huyu hamtaki, tutakaa na huyo mtu, tutakaa naye mezani, tuongea naye, ataleta mkataba wake. Maisha mpira yapo na timu nyingi zipo, ataweza kufanya kazi sehemu nyingine. Akisema mchezaji anamhitaji, tutamwacha. Akisema mchezaji hamhitaji, tutamtoa loni au tutamuuza sehemu nyingine. Lakini tutakaa chini kudiscuss as a family, na mwisho wa siku ni kwamba mwalimu asije akawa na kikwazo kwenye kutimiza majukumu yake.